Matumaini yangu hujambo na karibu popote pale ulipo uweze kuzipata taarifa hizi mbalimbali. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado pia nikwambie karibu uweze kusubscribe ili kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tukitazama kwa kina kuhusiana na yale ambayo yameshachukua nafasi na hujayafahamu, ambako ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza amewatuliza mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaeleza watulie, na katika dirisha dogo la usajili watamnasa winga wa UD Songo Luis Jose Maquisone, na kilichobaki mbele yao ni kukamilisha tu mambo ya msingi, lakini hatua kubwa tayari imeshakwisha kukamilika. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Lakini pia kama una nafasi ama una maoni unaweza ukayaacha na mimi moja kwa moja nitayasoma. Mimi naitwa Kevin Novati. Tembelea pia ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kwa kiasi kikubwa hapo tutakutana vyema na kuweza kupeana ushauri hapa na pale. Lakini pia kama una maoni binafsi unaweza ukayaacha huko kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na baada ya hapo mimi nikayapitia nikajua ni wapi ambako una maoni yako binafsi. Lakini pia kupitia email calvinnovati@gmail.com, Calvin Yasi, na baada hapo tutakuwa sehemu salama. Sasa karibu. Senzo amesema ameona spidi ya timu nyingine za ligi kuu Tanzania bara katika kufanya usajili, ila wao wameamua kukaa kimya kutokana na timu yao haina mahitaji makubwa ya wachezaji wapya wa kuongeza zaidi ya kuimarisha tu kikosi chao. Kuhusu hilo swala la usajili, Maquisone lipo kwenye kweli katika timu yetu, na kikubwa ambacho nimekifanya kwa sasa ni kuhakikisha nimezungumzia naye, lakini pia tumemweka kwenye mipango yetu. Tulianza kulifanyia kazi kabla ya mimi kuwa katika nafasi hii ya utendaji, ambao nataka kuwaeleza mashabiki watulie, muda wowote tunakamilisha usajili wake. Nafahamu mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Maquisone akiwa katika kikosi cha Simba, ndiyo maana tunafata taratibu za msingi ili kuweza kumchukua. Siku nyingine tuwaeleze ambako tumefikia katika usajili wake. Kabla ya kuja hapa Simba, mtendaji aliyepita alikuwa ameshaanza kuongea na Maquisone. Walikubaliana katika maeneo fulani ambayo tumeyawekea mkazo na tunafahamu na tumewekea nguvu kumaliza swala hili, kwani tunafahamu ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kuongeza nguvu katika kikosi chetu. Kwa maana hiyo mashabiki watulie, alisema Senzo Masingiza wakati alipoulizwa kuhusiana na hili la usajili, lakini pia linalomuhusu Maquisone ambaye pande mbili, upande wa Young Africans lakini Simba walionyesha nia dhati ya kuweza kumuhitaji, lakini pia Simba akionekana zaidi wenye kisu kikali kwa kipindi hichi kutokana na Young Africans kulipuuzia swala hilo na kuonekana hawajihusishi nalo. Inawezekana mashabiki wa Simba kwa sasa wanacheka chini kwa chini baada ya mabosi wao kuwakatia simu wenzao Yanga kwa winga nahodha UD Songo Luis Jose Maquisone, lakini wala wasibweteke, kwani watani wao wanaleta mashine nyingine matata. Ndio mabosi wa Young Africans wanadili na kusaka wachezaji kwa ajili ya usajili wa dirisha dogo baada ya kubaini ni vigumu kumpata winga huyo wa klabu ya UD Songo ya Msumbiji. Wameamua kumlia timing mkali mwingine anayekipiga Afrika ya Kusini Oresbom Bobo Mangoe ili atue Jangwani. Winga huyo kwa sasa anakipiga Baroka Football Club ambayo aliyoko akicheza Abdi Banda, na tayari mikakati imeanza kimya kimya kwa mabosi wa Young Africans baada ya kubaini watani wao jadi kama kivuruge tu kwenye usajili wa Jangwani baada ya kumdandia juu kwa juu Luis Maquisone ambaye kwa kiasi kikubwa ameweka hiyo na ameweka nia ya dhati kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika. Kikubwa ambacho Luis Maquisone na mama ameonekana kukiweka kwenye mkazo wake ni pamoja na kuona timu ambayo iko serious, ambako iko hivi. Mabosi kutoka kamati ya ufundi ya Young Africans wamebaini uwezo mkubwa alionao winga huyo anayemudu kucheza kushoto na kulia hata kati, na uwezo wa kutupia kambani na kuipeleka jina lake fasta fasta kwa bilionea wa klabu hiyo wa Sam ili amshushe kabla ya dirisha halijafungwa Januari 15. Mongai ni winga mwenye kasi, ubunifu wa kutengeneza nafasi ya kufunga kama ilivyokuwa kwa Luis Maquisone Jose alikuwa akihitajiwa na Jangwani kuziba jumla pengo la Simon Happy Msuva alikipiga Difaa El Jadida ya Morocco, kwani tangu alipotimka klabuni hapo Hajapatikana kuziba kikamilifu pengo lake. Habari kutoka kwa moja ya viongozi wanaodili na usajili unaofanyika Dream Online TV, tayari kuna watu ambao wamepewa kazi maalum ya kumfuatilia star huyo ambaye wamejiridhisha kuwa anaweza kaziba pengo la Happy God Simon Msuva. Kigogo huyo amesema wanatambua Simba nao imeanza kuleta chokochoko za kumrubuni mchezaji huyo, lakini wanajiamini wanafanikisha kutokana na mzunguko ya ilipofikia. Kuna scout kadhaa walitumwa kumfuatilia Mongai na pia tumeangalia baadhi ya video zake, kazi zake, ana kasi, mnyumbulifu, mbunifu kama ilivyokuwa kwa Happy God Simon Msuva aliyekuwa anafunga mpaka kuchukua kiatu cha dhahabu. Ilisema chanzo hicho. Young Africans imeshanasa Ditram Nchimbi, Tariq Saif, Adium Saleh, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Hivyo katika dili la mchezaji huyo aliyezaliwa Julai 31 mwaka 1993 atatoa Jangwani, ataongezwa dambwi dambwi kabla ya mechi ya watani wa jadi Januari 4. Awali ilionekana Young Africans imekuwa na kibarua kumng'oa Mongae ndani ya Baroka Football Club kwa vile alikuwa na mkataba wa klabu hiyo hadi 2021, kwani anajiunga nao Julai 1, 2018 akitokea Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini amerahisishwa kazi baada ya klabu hiyo iliyo kwenye hali mbaya katika ligi kuu Afrika Kusini PSL kutangaza kusitisha naye wenzake watatu, lakini inaelezwa kuwa uongozi wa klabu hiyo umesitisha mkataba na Mongai sambamba na nahodha wa zamani wa timu hiyo Mduduzi Mdasane, Tato Madisonge, lakini pia Matome Mabeba. Uamuzi unaoelezwa kuwa unashtua mashabiki wa klabu hiyo, kwani umekuja siku chache ama saa chache baada ya kocha wao Wedson Nyirenda kujiuzulu nafasi yake kutokana na timu kufanya vibaya katika ligi yao ya PSL. Kabla ya kujiunga na Jwaneng 2014, Mongai ilianza kung'ara timu ya chuo kikuu cha North West akiwa Botswana. Jwaneng ilimtoa kwa mkopo Marcel Nance S. Rao pia Botswana hadi Juni 30 mwaka jana aliporejea Jwaneng alipoamua kumuuza Baroka ambako amekuwa akifanya mambo makubwa kama winga, wakati mwingine kama mshambuliaji. Kama ambavyo yataenda yanatakiwa, jamaa anaweza kutoa mapema ili kumalizana naye, lakini kati ya wachezaji watakaoifungia dirisha letu la usajili baada ya kina Tarif Chanko ambako pia waliweza kueleza kuhusiana na hilo, na ni miongoni mwa wachezaji wanaotarajiwa pia kuweza kufunga lango kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili ambalo kwa sasa ndilo limechukua hatamu ama ambalo limeweza kuchukua hatamu kunako usajili wa dirisha dogo la usajili kwa kiasi kikubwa, ambako mengi yameendelea kuzungumzwa, lakini kubwa zaidi tunatazama kwa kina kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi kwa kipindi hichi na kwa kiasi kikubwa ambayo yanaweza kuwa suluhisho katika baadhi ya safu, ikiwa ni pamoja na kuweza kufanya marekebisho katika kikosi chao wao Yangwani, Young Africans, Simba akionekana na watulivu kwa kiasi kikubwa katika dirisha dogo hili la usajili. Lakini kubwa zaidi jingine tukitazamia kuweza kuona ni kwa kiasi gani Simba watafanya mabadiliko ama marekebisho kwa kipindi hichi ambacho wanaonekana hawana presha kubwa, licha ya kuhitaji saini ya mchezaji Luis Jose Maquisone ambaye kwa kiasi kikubwa kipindi hichi amekuwa kwenye moto wa hali ya juu, hasa ukianzia kwenye mchezo dhidi yao na Simba kwenye mchezo ule wa klabu bingwa barani Afrika ambao ulikuwa ni miongoni mwa michezo mikali kwelikweli, ambako wenyewe pia walikuwa katika namna ya kuona ni jinsi gani wanaweza kufanya marekebisho, lakini pia kufanya kile ambacho huenda kikawa ni suluhisho kuelekea kunako mchezo wa tani wa jadi, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambako klabu mbalimbali zimeonyesha nia, dhamira ya dhati katika kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wao wanaona ni sahihi kuendana na kasi, lakini pia mapungufu walioyaona kwenye michezo kadhaa iliyopita ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwa kiasi kikubwa ligi kuu mambo ambayo yamezidi kupamba moto na mengine mbalimbali, kwa maana kwamba mawazo mengi kwa sasa ama mawazo mengi ya mawakala na wachezaji pamoja Wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi wenyewe ni kuanza maisha mapya ya soka kwa kupata timu mpya ambazo watakwenda kuzitumikia msimu huu, msimu ujao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine. Uzuri ni kwamba kila mtu anapenda maisha mapya na kupata changamoto mpya katika kile ambacho anakifanya bila kujua anafanya nini, wakati gani na mahali gani, ili mradi tu akaingia kwenye rekodi ya kuwa mwanzo mpya katika jambo lake. Kwa sasa sarakasi nyingi zimeanza kuonekana kwenye usajili wa dirisha dogo ambalo limefunguliwa hivi karibuni na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambayo ni wasimamizi wa masuala ya soka Tanzania. Disemba 16 dirisha lilifunguliwa na tayari kuna timu ambazo zimeanza kufanya yao kwa kuangalia wapi walikosea, wakati gani na nini ambacho kilifanyika katika kuhakikisha kwamba wanafanya yale makubwa waliokosea wakati waliopita, na kwa sasa wanafanya maboresho kwenye vikosi vyao. Young Africans imeanza tayari vurugu mjini na ambavyo amenasa saini ya nyota kadhaa ikiwa ni pamoja na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Simba na baadaye akaelekea zake Kigali nyumbani kwao Rwanda. Lakini pia pamoja na hayo ni kwamba amerejea kwenye timu yake ya zamani pamoja na mzawa Ditram Nchimbi aliyetokea Polisi Tanzania, alikuwa kwa mkopo akitokea Azam Football Club akiwa ni mali halali ya Azam. Kila mbuzi atakula kulingana na urefu wa kamba yake, hivyo kwa walioanza wao ni muhimu kuangalia ni kitu gani wanakihitaji, ni sehemu ipi ilikuwa na makosa, lakini pia wakati gani uliopita kabla ya kufanya usajili. Timu usikurupuke kufanya usajili kwa timu fulani imeanza kufanya usajili. Maisha ya soka hayapo hivyo, kila timu ina mpango wake. Ukihitaji ndio utakao kupeleka sokoni, mahitaji yako, uhitaji ndio utakao kupeleka sokoni kwenye kuangalia ni kipi unachohitaji. Kama unahitaji nyanya nyumbani zimepungua, manake utatoka nyumbani kwenda kuzifata sokoni, kwa sababu hilo ndilo hitaji lako. Lakini Simba nao wana kibarua kigumu kuweza kuangalia nini uhitaji wao, wakihitaji mchezaji winga atakayewasaidia kusukuma mashambulizi. Niwakumbushe kuwa kwenye dirisha la msimu huu uliopita, Simba ambao walitinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika hawakuwa na uhitaji mkubwa wa usajili, na badala yake waliingia kwenye presha ya kufanya maamuzi ambayo leo yamewaweka hapa walipo. Simba walisajili nyota wengi wapya ambao hawakuwa na nafasi ndani ya kikosi cha hicho wakati huo, ambako kilikuwa chini ya kocha Patrick Aussems, na kwa sasa kiko chini ya Sven Vandenbroeck, na kuacha nyota wenye uzoefu ikiwa ni pamoja na Emmanuel Liano Liokwi na kiungo bora ndani ya Simba mkabaji James Kotei Iron Man ambaye yuko Kaizer Chiefs Afrika ya Kusini kwa sasa. Wilker da Silva Henrique raia Brazil, Kennedy Juma, lakini pia Ibrahim Ajibu Migomba. Hawa walikuwa ni miongoni mwa maingizo mapya ambao hawakuwa na nafasi ya kudumu ndani ya Simba, hivyo dalili kwamba hawakuwa chaguo la kocha. Kwa sasa kipindi hiki timu zote zinapaswa zitulie kufanya usajili bila papara, kwani ikitokea hivyo maumivu yanakuwa ni ya timu na benchi la ufundi ndilo linapewa zigo la lawama kwa kushindwa kupata matokeo. Tunaona kwamba Aussems amechimbishwa ndani ama ameondolewa ndani ya Simba kwa kushindwa kufikia malengo ambayo yaliwekwa kwenye mkataba, pamoja na kile kilichoelezwa kwamba ni utovu wa nidhamu na kushindwa kusimamia nidhamu katika kikosi hicho. Sana na kocha ameajiriwa ili kufukuzwa. Je, yale yaliyowekwa kwenye ripoti yake yametekelezwa? Ukweli ni kwamba kila timu kwa sasa inahitaji kutulia na kufanya maamuzi ya kuzingatia kile kilichopo kwenye ripoti. Wachezaji nao wana kazi ya kujua nini ambacho wanakitaka kwenye timu ambazo wamekwenda bila kutazama mkwanja ama pesa. Kwanza wasipoteze malengo yao, na baadaye pesa huwa zinaisha na kipaji kikifichwa hufa mazima kutokana na kile ambacho kimeonekana. Pia ni muhimu kufanya vipimo kwa wachezaji ili kujua matatizo yao kabla ya kumalizana nao, kuwapa dili licha ya kuwa bado hawajawa fiti kabla ya masuala ya kiafya. Yote kwa yote, haya sasa ndo ambayo yanachukua nafasi kunako anga la kimichezo kinaga ubaga, tukiyachambua kuyaweka bayana, lakini tukigusia zaidi kuhusiana na timu kutokuwa na papara katika kufanya usajili kama ambavyo baadhi ya timu zilifanya na mwisho wa siku zikaangukia pua, na hili ndilo ambalo tunatazamia lisije likalitokeza tena kwa timu mbalimbali zikiwemo Young Africans, Simba ambazo zimeonekana kwa upande wa Young Africans wanafanya usajili wa pressure haswa kuelekea kunako mchezo wa Januari 4 dhidi ya Young Africans Pigwa kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Haya yote yasitufanye tukaona ni rahisi, lakini pia tuzingatie usajili kuendana na matakwa, lakini pia kile ambacho ni maoni, lakini ripoti ya mwalimu kwa kiasi kikubwa. Simba sasa wana kocha mpya wote, msaidizi pamoja na mkuu Sven Vandenbroeck kutoka Ubelgiji, lakini pia Selemani Matola kutoka hapa nchini. Wote ni wapya ndani ya kikosi cha Simba, kwa hiyo wanapaswa kusikilizwa kutokana na mapungufu aliyoyaona, na baada ya hapo watimize kile ambacho anakiona ni sahihi. Upande wa Young Africans sina mashaka wao wameamua kufanya usajili ambao kwa kiasi kikubwa tayari unaonekana ni usajili ambao ni mkubwa, lakini wa haraka zaidi wa wachezaji mbalimbali, na yote tumewatazama kwa kina. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika uchambuzi wa kina wa habari za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Nitakuletea uchambuzi mwingine wa habari zetu, lakini kesho na subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, lakini usisahau kuacha maoni yako nami nitayasoma kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine ambao wamekuwa wakiacha baadaye tena.